Unaweza kusema hii ni vita kali kati ya mchungaji Peter Msigwa pamoja na Askofu Emmaus B Mwamakula. Yes, nimeona kupitia ukurasa wa Instagram wa Chadema wameposti kwamba kile ambacho Askofu Mwamakula alimjibu Peter Msigwa kimeibua gumzo kidogo. Peter Msigwa alitweet hivi, alisema ushujaa na umahiri wa Daudi ulidhihirika siku alipompiga Goliati. Ukweli ni kwamba Mfalme Sauli akuhusika kabisa kumjenga Daudi anapopambana na simba pamoja na dubu. Kuna watu wanapenda heshima wasiostahili. Daudi anakataa hata mavazi ya kivita ya Sauli. Alikataa hata mavazi ya kivita ya Sauli. Askofu Mwamakula akaja akamjibu hapo, Mchungaji Msigwa, Sauli alishiriki sana kumjenga Daudi. Alitoa ruhusa apigane na Goliati. Anasema alimuingiza jeshini na kumfanya meja jenerali. Hata wivu wa Sauli akiwa naye ulisaidia kumjenga. Tuitendee haki exegesis ya kitabu cha Samueli 19. Afu Chadema wakaandika kimeumana. Nataka kusomea baadhi ya comment usikie wadau wanasemaje juu ya hiki ambacho kimetokea kati ya mchungaji Mwamakula pamoja na Peter Msigwa. Agustin Nkenzi anasema akome, alijua sisi hatujui mistari sana kuleta na Roma. Anasema mwana kondoo ameshinda, tumfuate. Askofu Mwamakula umepiga penyewe. Anasema jina la Bwana lihimidiwe, napenda sana maandiko. Anasema barikiwa sana baba askofu, umemjibu vyema. Never outshine your master. Mchungaji amekutana na wakali wa hizo kazi. Jamaa amecomment hivyo. Anasema askofu amekuwa mwema sana, hajataka kumwambia Msigwa hajui Biblia. Askofu Mwamakula piga spana za kichwa, bado anapumua ndugu yetu Eskarioti. Anasema alitaka kutupiga longolongo hadi kwenye Bible. Asante baba askofu kwa kunyoosha. Anasema anatuletea uchungaji uchwala hapa. Huyu bwana Msigwa asisubutu huku, tutampiga kwa maneno huku, tunahitaji hatuhitaji bla bla. Mchungaji feki. Anasema nahisi huyu mchungaji hakusoma hata Biblia, ungaunga sana. Anasema huyu mganga njaa aliyetwishwa Bible ili aaminiwe anateseka na Uyuda. Msigwa kayatimba kwa Mwamakula. Asante sana Askofu. Hivi ukae kwa mfalme usiwe influenced na chochote cha mfalme. Uoe binti wa mfalme usiwe influenced na mfalme. Uwe rafiki wa mtoto pendwa wa mfalme Jonathan mfalme usiwe influenced kwa chochote. Unaisomaje Biblia yako ndugu Msigwa? Jamaa akawa anauliza hapo. Huyu hapa anasema asante kwa kusahihisha, alafu eti yeye ni mchungaji atakuwa anaongopea sana watu huyu. Anasema Bible na Biblia. Anasema ukidhani unaweza kujitetea kwa maandiko unakutana nacho. Askofu, asante Askofu. Msigwa ni tapeli na hata Bible haijui licha ya kuwatetea wananchi. Anasema kwa hiyo Msigwa alitudanganya. Da, anasema Yuda wa Tanzania, mchungaji Msigwa katulizwa kwa maandiko ya kitabu Tulia Msaliti. Anasema au ndio Biblia zipo nyingi. Mchungaji na askofu nani zaidi waumini, mtulie, hii ngoma hamuwezi. Anasema siasa ndiyo chanzo. Anasema huyu sio mchungaji, ni tapeli. Nikimwona tu baada ya kutoweka hapa duniani nitajua kabisa niko kuzimu. Anasema tatizo Msigwa yeye anapenda kusimuliwa kuhusu maandiko, lakini kusoma ni ngumu sana. Bora asahihishwe, asitutishe, asitulishe matangopori. Anasema ukifika wakati wa sadaka sema niwape namba. Huyu anasema umechemka hapo. Daudi alipakwa mafuta kuwa mfalme akiwa mtoto mdogo sana. Wakati huo Sauli hajui, hivyo alimjenga Daudi ni Mungu mwenyewe. Ndio maana Sauli alipogundua alimuonea wivu na kutaka kumuua. Kumbuka wivu wa madaraka ni tabia ya shetani. Anasema nimecheka sana, hii nchi ina watu wana uwezo mkubwa sana wa kufikiri. Jibu bora la mwaka. Anasema riot to facts. Anasema apambane na Roma sasa, kashazoea kujiandikia tumistari kwamba yeye ndio mwamba, kumbe asome sasa Roma, kashamwaga wino hapo. Jamaa ameandika hivyo. Anasema huku kwetu wanalizi na mifugo yao ni wachungaji. Anasema hapo mmoja ni mkata majani, hana uchungaji wowote. Bible Ina wenyewe. Anasema haya sasa, Msigwa mjuaji yeye anapiga bila vifungo, haya mwenzake kaja na vifungu vya kurifaa. Anasema askofu, askofu. Huyu jamaa akacheka hapa, akasema kuna watu wanamwamini huyu Msigwa da. Mchungaji aendelee huku kwenye siasa, maana huku kwenye fiksi zinaruhusiwa, ila huku kwingine hapana. Huyu Msigwa njaa tu zinamsumbua. Anasema KIMEUMANA. Anasema hashindwi kuitaka akaunti huyo, tusubiri tuone. Anasema umesahau uliniambia twende kanisani, nitamwambia siku nyingine baadaye. Akaniambia nimetoka, niko hapa Maria Center. Anasema akome kabisa. Anasema mla sadaka na kuhubiri wamekutana. Anasema Askofu Mwamakula kapiga kichwa kabisa kama anaua nyoka nyambafu. Anasema Msigwa alijua wengine hawajui Bible, sema yule mafungu ya askofu nimeelewa. Anasema safi sana askofu, hakuna kitu. Anasema yani pale pale kabisa kimetua. Anasema nikiwa mkubwa nitakuwa kama baba askofu. Anasema umejibu kwa verse kudadadeki Askofu Mwamakula. Wewe nem sijui umetoka wapi. Samuel anaigizwa na Mungu, anaagizwa na Mungu, nenda kwa nyumba ya Yese, nimejipatia mtu atakayemwongoza watu wangu kwa utii. Mpaka nabii Samueli anaogopa, nawezaje kufanya hivyo? Na Sauli akaniacha na maarifa akampa, na kipindi cha bifu la Daudi na askofu, acha kudanganya watu. Anasema amesahau alikotoka, hajui njia anakokwenda, anatia huruma, njaa imemuuza uzaliwa wa kwanza. Anasema kajibiwa sasa tena kwenye ushindi wa vitabu. Anasema huyu naye ni tapeli kama matapeli wengine, huyu kaanza kuumbuka sasa. Anasema sasa Chadema huoni hapo amekutana na mchungaji na askofu? Anasema Msigwa hajui lolote, askofu amemjibu sehemu husika na muhimu, acheze na siasa, asicheze na neno la Mungu. Anasema mwanakondoo ameshinda, tumfuate. Emaus Bandikile Mwamakula anasema Msigwa kauza sana mitumba Mwembe Togwa, anamfahamu alivyoona hatoboi ndio akaamua kujiita mchungaji na kuanzisha kanisa kabla Chadema hawajamuokoa kwenye NCCR. Muhuni sana huyu. Anasema Msigwa, uwezo wako wa kujaji mambo ya msingi umekwisha, maana huko unafungwa akili na unaandikiwa uongee nini, na kwa hiyo siku na siku kwisha habari yake. Anasema hiyo spana ni ya kitoto. Unasema sasa Msigwa ameanza. Anasema dhambi ya usaliti haijawahi kumwacha mtu salama. Unakuta kudanganya kuwa Chadema ulikianzisha wewe, huku hata wabunge ulijipatia wewe mwenyewe. Msigwa si mchungaji, hayakuona maandiko haya, Mungu yupo kazini. Anasema unaleta porojo alafu mtumishi analeta fakti. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia comment nyingi wamefurahi sana hili jibu la mchungaji kumjibu Msigwa, askofu kumjibu Msigwa. What's your comment pia kwa upande wako? Tuachia hapa, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.